Ni Mkristo tu.
Mkristo, barikiwe. Asante. Mkristo kanisa gani?
Nashiriki KAG.
KAG, Kenya Assemblies of God, sio?
Yes.
Asante. Na ushawahi kupata ujumbe kuhusu Uislamu pengine?
Tunakuanga na marafiki tunakuwa pamoja tunao.
Okay.
Yeah.
Wanakuambia nini kuhusu Uislamu?
Neno tu la Mungu, hakuna njia nyingine.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi nimeamua leo nikukaribishe wewe katika Uislamu. Nikukaribishe wewe katika Uislamu. Kwa maana Uislamu ni dini ya kuamini Mungu mmoja.
Yes.
Uislamu tunakataza kuamini Mungu zaidi ya mmoja. Kwa mfano wewe umesema wewe ni KAG.
Yeah.
Je, KAG nasikia mna Mungu katika nafsi tatu, kweli si kweli? Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho.
Na kitu kama hiyo.
Kitu kama hiyo. Je, ni sahihi kulingana na vitabu vya Mungu?
Sijajua vizuri kusoma neno.
Okay. Sasa mimi nataka kusomea neno kidogo. Nimebeba hapa kitabu cha Biblia, nimebeba hapa kitabu cha Qur'ani. Sasa kidogo tuweze kuangalia. Si unaamini Biblia?
Yes.
Yeah, asante. Sasa tuna Biblia hapa. Hii ni kitabu cha Biblia japokuwa tuna nini, kitabu cha 17:3 Yohana.
17 Yohana.
17:3 kitabu mlango wa Yohana. Inasema hivi. Wewe nafikiri ni msomi wa Biblia, si ndio? 17:3 nasema hivi. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Unasikia eh?
Yes.
Wakujue wewe Mungu wa nini? Wa pekee.
Ya milele. Ya pekee.
Ukisikia pekee ndugu yangu, kuna mwingine?
Hakuna ingine.
Asante. Ndio sisi tunasema Allahu wahid, Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Ni moja.
Unaona eh? Ndio Qur'an, ushaona Qur'an ndugu yangu? Qur'an ndio hii. Qur'an ndio hii ndugu yangu. Ukisoma Qur'an sura ya 112 hapa inasema hivi: sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Umepata ujumbe huo? Ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu wa pekee.
Ya pekee ni ukweli.
Kwa hivyo ukisikia pekee hakuna mwingine.
Hakuna ingine.
Kwa hivyo na wewe unaamini ya kwamba Mungu ni wa pekee au Mungu ni zaidi ya mmoja?
Mungu ni pekee.
Kwa hivyo hakuna Mungu Baba wala Mungu Mwana wala Mungu Roho. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Asante.
Yeah.
Uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Sina swali, sina.
Asante. Sasa kabla hujaondoka, umesema unashiriki KAG. Kabla hujaingia KAG ulikuwa dini gani hapo mwanzo?
Nilikuwa Catholic.
Ulikuwa Mkatoliki. Asante. Mbona ukatoka Katoliki ukaacha Katoliki ukaenda katika KAG?
Vile nimekuja Nakuru, ni sikangi Nakuru, nimekuja kikazi.
Oh.
Vile nimekuja nikaiona hakuna, sijapata karibu.
Okay.
Ndio nikakuta hiyo ni karibu nikaingia. Lakini nikipata Catholic hiyo ndio kanisa yangu.
Oh, kanisa. Kwa hivyo ukirudi nyumbani unarudi Catholic.
Yes. Yes.
Lakini ukiwa hapa town hapa wewe ni KAG.
Juu niko karibu naye.
Sasa Uislamu popote unapopata msikiti unaingia.
Yes.
Unaona eh? Na ndio uzuri wa Uislamu. Yesu alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, hao manabii wote wa Mungu walikuwa ni Waislamu. Ndio wewe ushapata hii habari ama bado?
Nimepata.
Sasa mimi nakaribia katika Uislamu. Wewe kuwa Muislamu hakuhitaji wewe kuingizwa kwenye maji.
Yes.
Unaona kama umesema marafiki zako wengi ni Waislamu, basi ni kumaanisha kwamba yani Uislamu uko karibu na wewe. Ushaona ndao? Uislamu uko karibu na wewe. Sasa unasemaje? Tukukaribishe katika Uislamu. Ndugu yangu anaitwa Hassan Abbas, mimi naitwa Abubakar. Unasemaje?
Sina neno, nitakuja.
Karibu karibu.
Nijipange nikuje.
Asante boss, namna gani? Asante. Sasa mimi nakukaribisha ndugu yangu. Ama una swali yote ungependa kuuliza Waislamu? Kwa maana mimi na maswali mengi ningependa kukuuliza.
Sina maswali mingi.
Okay, wewe unaamini Yesu ni nani kwako?
Yesu ni Mungu ni Mungu, ni ile moja tu.
Ndio, sasa ndio Mungu. Oh, ndio nafahamu ya kwamba unajua Mungu yupo, Mungu ni yule mmoja.
Yes.
Lakini Yesu ni nani kwako?
Yesu ni kitu ya roho yangu, ni kitu yangu yote.
Oh, yani kitu, yani chochote kwa roho yako ni
Ni Mungu. Juu bila Mungu sasa hakuna njia.
Sasa Yesu pia ni Mungu ama?
Si Yesu ni mtoto ya Mungu?
Okay, mtoto wa Mungu.
Yes.
Kwa hivyo kuna Mungu wangapi ndao?
Hiyo sasa usifike huko juu sasa hiyo.
Tunafika ndugu yangu. Wewe niambie Mungu ni wangapi?
Mimi najua Mungu ni moja.
Asante.
Yes.
Mtoto wa mbuzi
Mtoto wa mbuzi ni mbuzi, ni ng'ombe, Ni Mungu.
Mtoto wa ng'ombe, mtoto wa Mungu. Kwa hivyo unakuwa na wangapi?
Mungu ni Mungu tu.
Ndio Mungu mmoja, alafu na mtoto wake anakuwa wangapi?
Nakuwa wawili.
Unaona eh? Sasa Mungu anamwambia Musa usiwe na miungu mingine ila mimi.
Yes.
Sawa eh?
Yes.
Hassan njoo msalimie kidogo. Wacha usalimie na kijana hapa kidogo pia rafiki yako. Akusalimie.
Ndio, amani ya Bwana iwe nawe. Mimi naitwa Hassan Abbas. Wewe tulisema unaitwa nani?
Naitwa Edward Lengidi.
Edward, kwa nini usikuwe Muislamu? Na mimi najua rafiki zetu Mamasai tumekuwa huko kwenyu juzi.
Yes.
Masai wengi utamaduni yao inaenda sawa na Uislamu. Si Masai wanaoa bibi zaidi ya moja?
Yes, ni kweli.
Na Uislamu pia inakubali kuoa bibi zaidi ya moja.
Yes.
Ngoja nikuonyeshe kwenye Qur'ani ili upate kujionea hata wewe ile dini unafaa kukua ndani vile inafundisha. Shikilia hapo. Hii ni Qur'ani. Ulikuwa umewahi ona Qur'ani mara nyingine, Edward?
Yes, sijaiona. Wacha nisikudanganye, sijaiona.
Eh? Haujawahi ona Qur'ani. Sasa hii ni kitabu ambayo kwamba haina shaka ndani yake na ni uongozi kwa wale watu wanamcha Mwenyezi Mungu. Sawa? Haya. Aya ya ngapi? Aya ya ngapi? Inasema hivi, bismillahi rahmani rahim, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Unawajua mayatima? Wale watoto weka mic hapo.
Wenye hawana mababa
Wale watoto na wazazi Ndio.
wenye hawana baba na mama, yani mzazi.
Sasa kama mnaogopa kuwadhulumu, pia muogope kudhulumu wanawake.
Yes.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake. Mungu ametupea license. Karibu sana rafiki yangu. Mungu ametupea license wanaume tufanye nini?
Tuoe.
Tuoe.
Yes.
Maadamu mtawafanyia insafu, yani bora ukioa usipendelee mmoja uwa balance wote.
Mmoja, yani usiangalie
Wawili imeanza ngapi?
Mmoja.
Hapana, Wawili au watatu au wanne tu.
Imeanza wawili.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu.
Yes.
Yaani ukioa mmoja umeogopa, hauna nguvu ya Si hata Masai wanafanya hivyo.
Huna nguvu ya kuendeleza. Yeah.
Sasa hii ukikuwa na ng'ombe 1000 rafiki yangu, utakaa na moja peke yake.
Hata kuwa na- Utakaa na Haya, asante sana.
Karibu katika Uislamu rafiki yangu. Unaweza kuingia Uislamu, umekubali Uislamu?
Nimekubali.
Asante sana.
Nitakuja.
Sasa njoo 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 njoo. Haulipishwi kuingia Uislamu, hatukulipishi na hatukulazimishi. Uislamu imekataza kulazimisha mtu kuingia kwa dini, sawa? Na kitu ya pili, kuingia kwa dini ni roho yako ikubali. Hatukulipi ati tunakuhonga, na wewe hatukulipishi kuingia kwa dini. Ni wewe kama uko tayari tunakusilimisha. Ulikuwa umekuwa tayari?
Nimekuwa tayari lakini next round tukutane, nitakuja huko.
Haya, sasa mimi naona next time
Utanielezea mahali tutakutana, nikutembelee, nifanye yes.
Wewe ni mtu wa Nakuru hapa?
Nimekaa Nakuru sasa karibu miaka 2 3.
Unakaa mtaa gani?
Ni Freria.
Hapa Freria? Oh, sawa sawa. Sasa kama unatembeaga Jamia, wakati yoyote kuja hapo Jamia, tutaonana tu hapo, si ndio? Rafiki yangu, habari yako?
Salama.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Robert.
Robert, mimi ni Muislamu na wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo. Mkristo kama nani? Mimi ni Muislamu kama Yesu, kama Ibrahim, kama Musa na manabii yote. Na wewe ni Mkristo kama nani?
Mimi ni Mkristo kama Yesu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa Mkristo. Unaweza kunionyesha ni wapi na mimi pia nikufuate?
Sijui ni wapi lakini mimi namwamini tu hivyo.
Oh. Sawa sawa, wacha sasa mimi nikuonyeshe ndani ya Qur'ani Yesu alikuwa upande gani. Ama ningependa tu niambie kitu moja, nini moja ile unafanya kama Mkristo ile Yesu alifanya. Hebu elezea watazamaji kitu moja ile unafanya mfano ya Yesu, kwa sababu umesema wewe unafuata Yesu, Mkristo kama Yesu. Hebu elezea watazamaji nini moja unafanya ile inaendana sawa na mafundisho ya Yesu.
So unajua mimi nilipozaliwa nilipata wazazi wangu ni Wakristo, ndiposa nasema mimi ni Mkristo.
Okay. Sasa kuna kitu moja ukisema ni Mkristo, hiyo ni imani, lakini Yesu anatufundisha imani na matendo lazima ziende. Gani bana? Ndio jambo sana. Mimi naitwa Hassan, naitwa nani?
Yes, mimi naitwa Caleb.
Unaitwa Caleb?
Mimi naitwa Caleb.
Karibu kwenye mkutano Caleb. Hapa tunazungumza Maneno ya Mwenyezi Mungu kidogo.
Okay.
Ndio rafiki yangu ananiambia yeye ni Mkristo kama Yesu. Nimempatia challenge atuambie, atuonyeshe kitu moja ile anafanya mfano ya Yesu, tuamini kweli anamfuata Yesu, kwa sababu mimi ninavyoamini Yesu alikuwa Muislamu kama mimi. Ama wewe unasemaje kwa hiyo mada?
Unasema unaitwa nani?
Naitwa Hassan.
Hassan.
Hassan, naam.
Oh, ni vizuri nami. Mimi naitwa Caleb kama vile nilisema. Kwa kweli mimi ningesema hivi ya kwamba Yesu Kristo ambaye tunasema sisi na tunamfahamu alikuja na kwa kweli hatungeweza kutimiza, maanake tulikuwa ni watu ambao hatungeweza kutimiza yale torati.
Ndio.
Kwa hivyo alikuja kutimiza, ndiposa sasa tusikiweze kuwa judged according to the law but according to the grace.
Kivipi?
Neema ya Mungu.
Hebu sherehesha hapo kidogo, sherehesha hapo tukuelewe kidogo.
Kusema hivi, wakati Wanaisraeli walikuwa pale awali wanaongozwa na Musa, walipewa vitu ambayo inaitwa law kwa kizungu ama torati, sheria. Na kwa yale inaitwa the Ten Commandments ndio alizingatia kuenenda pale kusabato, pia usiue, usiibe. Kwa hivyo amri zile.
Amri 10 zote ah.
Unaitwa nani, Sheikh nani?
Abubakar.
Abubakar.
Naam, naam.
Nawe unaitwa Hassan.
Hassan, Hassan.
Nafurahi kwa sababu ya wakati wenyu. Swali ningetaka kuuliza ni hili:
Ndio.
katika Quran na katika Biblia ni wapi pameandika ya kwamba Muhammad ambaye mnasema ni mtume alikuja kutimiza yale yaliyoandikwa katika Torati ama katika manabii? Kuna mahali popote pameandikwa?
Hii Qur'ani nimekusomea 3:3.
3:3 inasema ya kwamba Muhammad alikuja kutimiza?
Aha. Hii Muhammad mambo yote hii inasema katika 53:3. Hii ni ufunuo, Muhammad alikuwa anafunuliwa.
Ndio nasema aje, Sheikh, msaidie ndugu yako.
Sawa.
Mwalimu pia.
Hii
Kuna mahali amesema ya kwamba Muhammad alikuja kutimiza, jina kutimiza.
Okay, kwa ufupi, yani tukikwenda kwa ufupi kama unavyotaka.
Haya.
Kwanza kabisa Mtume Muhammad alikuja na Qur'ani hii, kitabu hii, ili hii kitabu imekuja kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Aha.
5:48. Hebu nisome 5:48.
Aha.
5:48.
5:48 Caleb, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
Yes.
Kwanza Mtume Muhammad ameteremshiwa kitabu hiki cha Qur'ani kwanza kwa ajili ya kubainisha haki.
Mungu anamwambia
Yaani Qur'ani hii imekuja kubainisha haki. Teremka, endelea.
Kubainisha.
kinachosadikisha
Sasa kinachosadikisha, inachohakikisha
Aha.
vitabu vilivyokuwa kabla yake
Asante.
Aha.
Kabla ya Qur'ani kulikuwa na vitabu, na ndio ndiposa mwalimu wangu alikwambia kulikuwa na Taurati, kulikuwa na Zaburi, kulikuwa na Injili.
Injili. Injili.
Sasa Qur'ani, kitabu Qur'ani na Mtume Muhammad amekuja kwa ajili ya kusadikisha yale yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, katika vitabu.
Aha. Aha.
Maliza.
na kuvihukumia kama haya
Ndio.
Aha.
ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Na haya sasa Qur'ani hii inaitwa Al-Qur'ani al-Hakim, imekuja kuhukumu vile vitabu vilivyokuwa kabla yake, kama ndivyo yaliyosalimika kama yaliharibika.
Aha.
Kwa hivyo Qur'ani na kazi yake special kuja kuhakikisha, kuja kusadikisha, unaona vitabu vilivyokuwa kabla yake, na ndio kazi kubwa aliyopatiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kitabu cha Qur'an.
Kuhakikisha, kusadikisha. Aha. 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 Sheikh, swali ningetaka kuuliza.
Kuna jambo ningeongezea hapo.
Ngoja nakuja kwako.
Nakuja kwako. Swali ambalo nimeuliza, kuna mahali pameandika Mtume Muhammad alikuja kutimiza 5:46.
Ndio.
Sijui kama hii ni YouTube, unaona YouTube na watazamaji waweze kusikiza.
YouTube.
Soma pia Qur'ani 5:46.
Tano ngapi?
Qurani
5:46. Tumsome 5:46 nitengeneze mazingira pale.
inasema na tukawafuatishia mitume hiyo Isa bin Mariamu na kuyahakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati na tukampa Injili iliyomo ndani yake uongozi na nuru na
Aha. Aha. Kabla yake. Aha. Aha. Injili. Aha. Uongozi na nuru.
Kidogo hapo.
isadikishayo yaliyokuwa kabla yake katika Taurati na uongozi na mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu, kwa wamchao wanaomwogopa.
Aha. Katika Torati. Aha. Ni sawa sawa. Kwa hivyo Qur'an pia inaweka muhuri, ni kama kusema kuweka muhuri.
Ndio.
Pale ile andiko tulisoma katika Mathayo 5 ya kwamba Yesu alikuja
Kutimiza.
kutimiza. Ikiwa Qur'an inaweza kuweka muhuri ya kwamba Yesu alikuja kutimiza, mbona basi tusikaamini hii neno la Mungu Biblia na tufuate huyu Yesu?
Ndio. Ngoja kidogo sasa, mimi nakuja kidogo Sheikh wangu, dakika moja.
Kwani imesema hapo Biblia ama imesema Injili?
Eh?
Hapa imesema Biblia ama Injili?
Imesema wakati Mariamu ambaye tunasema ni mama ya Yesu, sawa sawa, aliweza kumzaa.
Ya.
Yesu akakuja akatimiza yale yaliyoandikwa katika Injili, sawa sawa. Kwa hivyo ni kama inaweka muhuri, Sheikh ndo amesema inaweka muhuri neno ambalo tulikuwa tumesoma pale awali, sawa sawa, na ndio tunasoma katika Yunus 10:94.
Sasa ngoja kidogo, nataka
Tumalizishe na hilo neno Yunus sura yake 10
Sura 10, sura 10 94.
94, 10:94.
94. Tafadhali tusome hayo, maanake tumekuja kuelimishana.
Alafu ndugu yangu ana swali lake, tutasoma. Usipate shida. Asante, karibu.
Soma baba.
Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, juu ya hayo tuliyokuteremshia,
Kama unayo shaka, juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi wale wasomao vitabu kabla yako,
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu.
Manasara, Aba, sikiza, sikiza Yunus, twende pole pole.
Wewe umesilimu?
Yunus 10 verse 94
Kusilimu ni kukubali
Ngoja kwanza, sijafahamu kidogo, acha tusome hii aya vizuri mpaka nifahamu.
inasema ya kwamba Yunus 10,
Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi ngoja tuelewa hii Qur'ani ni basi waulize wale
juu ya hayo tuliyokuteremshia. Haya ni nini iliyoteremshwa? Ni nini? Qurani. Basi nani hao? Wale
wasomao vitabu kabla yako.
haya, tungojea kabla yako.
kabla yako.
Ni nani walikuwa wanasoma? Wacha nikufahamishe.
Manabii
Ngoja,
Ngoja kidogo.
Kabla Wayahudi.
Mayahudi na Manasara wale waliosilimu.
Basi sasa na mimi nakueleza hivi, nikufafanulie.
walikubali.
Kabla ya Waislamu wa Muhammad kitabu hiki Qur'an kiteremshwe, kulikuwa na Wayahudi pia Yesu alikuweko, si tunaelewana?
Ya.
Sana sana.
Kwa hivyo hapo inasema uuliza wale ambao walikuwa wanasoma kitabu hiki mbele yenyu.
Asante kidogo ndugu yangu, mimi ningependa kidogo tuweke sawa kidogo. Hebu rudia aya Sheikh, rudia aya. Rudia tu aya, usifunge Sheikh.
Na ilikuwa imefungwa 10:94.
Hapo kuna sensitive. Hapo kuna jambo.
Yunus hiyo 10 sura ya 10.
Na kama unayo shaka
Asante. Inasema kama unayo nini?
Kama unayo shaka,
Kwa hivyo na kama hauna shaka,
kama hauna shaka, tunasoma neno
ndio nasema subiri. Aya, subiri ngoja kidogo.
tunaelewa, tunafuata Qur'ani imesema kama unayo shaka, si kama hauna.
Subiri ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wait a minute. Ngoja kidogo. Subiri. Na kama huna ngoja kidogo. Hajasema unayo shaka. Subiri eh. Hajasema unayo shaka. Kama unayo nini?
Shaka,
Kama unayo shaka.
Kwa hivyo unaweza subiri, ngoja kidogo, subiri, subiri, ngoja kidogo.
Wewe uko na shaka?
Kwa
Inamaanisha kama hukubali, kama huamini, kama huamini.
yani kwa mfano kama una shaka. Kwa hivyo kinyume cha hauna shaka.
una shaka.
Sasa tulia ndugu yangu.
Watazamaji, ningetaka kuuliza Sheikh, ningetaka kuuliza Sheikh, ni sawa
Subiri, ngoja anakuja, subiri. Kwa mpole. Kwa mpole. Nasema hivi, kwa mpole. Sasa haya isomwe.
hiki kitabu cha Qur'ani?
Ngoja, ndio hii hapa Sheikh.
Somoje isomwe. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tumalize kwanza pale mwanangu alafu ndio.
Hiki ni kitabu kisichokuwa
Dhalika alkitabu la raiba lilmuttaqin.
fi huda lilmuttaqin, kisichokuwa na shaka ndani yake.
Asante.
Kwa hivyo Qur'ani ikisema kama unayo shaka, inaongea kuhusu nani Sheikh?
Tulia, tulia. Fanya pole pole, subiri. Sasa ngoja kidogo. Sasa subiri kidogo.
Ni swali nauliza, maanake umesema Qur'ani imesema kama unayo shaka.
Nasema hivi Qur'ani unaweza, kwa hivyo unaweza kuwa na shaka ukakosa nini?
Kwa hivyo Qur'ani inaongea kuhusu nani?
Asubiri, ngoja kidogo. Qur'an hapa ni Mtume Muhammad anaambiwa kama unayo shaka juu ya haya tuliokuteremshia.
Inaongea kuhusu
Sawa eh? Kuna uwezekano pia Muhammad ana shaka katika yale aliyofanyaje? Aliyoteremshiwa. Kwa hivyo kama anayo shaka aulize wale waliopewa kitabu kabla yake. Sasa tulia, twende.
Na ni nani hao? Ni nani hao?
Twende soma andiko.
Ni nani hao waliosoma kitabu mbele yao?
Wache somo, wache somo.
Mayahudi na Manasara wale
Mayahudi.
Waliofanyaje?
waliosilimu.
Asante.
Katika translation ya Quran inasema ya kwamba kama unayo shaka Uliza wale ambao ukweli uliwatanguliwa.
Refer to the Bible.
Nani anaambiwa?
Sawa sawa, Wayahudi na wale ambao ni Wakristo.
Maneno haya anaambiwa nani?
Wanaambiwa nyinyi Waislamu.
Caleb, nauliza hivi, Maneno haya alikuwa anaambiwa nani?
Ngoja kidogo.
Haya, sawa sawa, twende taratibu. Mtazamaji, tusikize. Wale ambao walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wamesoma kitabu mbele yenu. Ni nani hao? Tuongee Wayahudi, Wakristo, si ni sawa sawa? Si ni sawa Sheikh? Maanake ukweli inasemekana
Wale waliofanya nini? Waliofanya nini? Maliza andiko.
Ukweli baada ya Wakristo.
Sasa ngoja kidogo, maliza, kidogo.
Kwa hivyo inasema uliza wale ambao walikuwa wamesoma kitabu hiki mbele yenu. Na hicho ukweli ndio nawaambia.
Sasa tusikize mchuzi wake kwanza.
Asanteni watazamaji.
Njoo, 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 Caleb kuja. Caleb kuja. Ametoroka.
Subhanahu wa ta'ala. Na pili, kutaka rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu wetu alitufunza kazi hii, kazi mojawapo katika. Na ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa na baada ya kutoa nafasi hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Narudi kwenu tena watazamaji wetu, kwanza kabisa tunawapendeni kwa ajili ya Allah na nafahamu ya kwamba pia mnatupenda kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya jambo lingine. Kwanza kabisa, kama tulivyotoa video yetu takriban mwezi mmoja iliyopita, ni kwamba tuliweza kupata vifaa au vyombo ambavyo kwamba vinahusika na masala za kutangaza Uislamu ama kutangaza ama kufanya mahubiri ya Kiislamu ama kwa ufupi da'wa. Alhamdulillah, takriban 126,000 gharama zilizotumika. Tukawa tumebakisha waya ambayo kwamba ilikuwa ni mita 100, japokuwa kwa sasa hivi tumeweza kuona waya ile ambayo kwamba ni mita 50 takriban shilingi 18,000. Kwa hivyo 18 kujumlisha 18 tukitaka 100 itakuwa takriban 30 na ngapi?
Sita.
36. 36,000. Ndugu Muislamu, wallahi kazi hii inakuhitaji mimi, inanihitaji mimi na inahitaji wewe. Mmoja katika watu wema akatoa decision ama akatupa mfano mzuri, akatuambia gari hii kwa kuwa ni gari ndogo, mkiweka karia bado mkipata vifaa vingine kwa ajili ya dawa itabidi vifaa vingine muwe mnawacha nyumbani.
Kweli.
Kwa hivyo tukaonelea ni vema, akaonelea ni vema tuweze kupata trailer ambapo kwamba trailer hii itakuwa ni trailer ndogo ambapo kwamba ina uwezo wa kuvutwa na gari ndogo hii, ambapo kwamba trailer hiyo ni body trailer ambapo kwamba ni aluminium, ambapo kwamba ni imetengenezwa mahususi kwa ajili ya gari ndogo, gari ndogo inaweza kuivuta. Kwa hivyo akatoa suggestion akasema, jamani, mnaonaje ikiwa inaweza kupatikaniwa trailer kuliko mweke carrier? Kwa hivyo tukaonelea ni vyema pia vile vile ametoa wazo nzuri na tukaona tuifanyie kazi, ndugu zangu Waislamu. Takriban 150,000 trailer yenyewe takriban ikiwa na migurudumu yake, ikiwa ni body cover, yani imekava kabisa kama vile unavyoona lori ndogo, na pia vile vile kila mwaka. Kwa hivyo pia vile vile troli hii ambayo kwamba ni troli ambayo kwamba itakuwa ni special trolley, itakuwa inavutwa na gari ndogo hii ambayo kwamba tumeweza tutaweka picha pale juu kila Muislamu aweze kuiona. Hii ni jambo ambalo kwamba ameleta jambo nzuri, ameleta fikra nzuri ambayo kwamba fikra hii itatuwezesha sisi kubeba vifaa vyote vya kutangaza Uislamu au vifaa vyote vya dawa, na itakuwa ni kheri kubwa ndugu zangu Waislamu. Ewe ndugu Muislamu, ewe dada Muislamu, unayeona heri hii mbele yako, hii ni thawabu ambayo kwamba unachuma ndugu zangu Waislamu. Leo tunahitaji tupate nini? Tupate trela hii ambayo kwamba trela ndogo itaweza kuvutwa na pia vile vile na gari letu, na itatuwezesha kubeba vifaa vyetu vyote inshallah. Kwa hivyo kwa mengi zaidi, pengine kama ndugu Hassan atakuwa na jambo la kuzungumzia.
Sina mengi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahwal muslimun, ile tunaomba tu tupate nguvu kidogo ili tuweze tukapata ile trela. Gari yetu kweli kwa hakika ni kidogo, mara nyingine tulijaribu pia tukajaribu sana kama tungeweza kupata gari kubwa, lakini haikuweza kufaulu. Lakini hivi sasa tumepatiwa suluhu ambayo ni nzuri katika mmoja katika ndugu zetu wa Kiislamu ambaye kwamba alitupatia kama wasia kwamba tukiweza tukapata body trailer ile ya kuvurutwa nyuma, mfano wa pickup, inaweza ikatusaidia na ikabeba vifaa vingi zaidi na ikatuachia space kwenye gari, kwa sababu tunabeba spika zingine mpaka kwenye viti pale, na ikiwa fasi kama hiyo tutapata ile trailer, basi tunaweza tukaweka mizigo yetu yote ya dawa ambayo kwamba inahusikana na mahubiri yetu kwenye trailer tukabeba, na pia tukapata nafasi ya kuweza kubeba walimu wengine zaidi insha.